Mambo mengi yameweza kutokea baada ya Killy pamoja na Cheed ambao walikuwa wakimilikiwa katika lebo ya Kings Music Record kujiondoa katika lebo hiyo. Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM ahusishwa. Ili kufahamu ni kwa namna gani Diva the Boss ameweza kuhusishwa na ni kipi Diva ambacho ameweza kukisema, ni kusiku baki na Leo TV, na usisahau kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili mradi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Leo TV. Msanii au mtangazaji kutoka Clouds FM Diva the Boss amehusishwa na kuondoka kwa wasanii Killy pamoja na Cheed waliokuwa wakimilikiwa katika lebo ya Kings Music Record iliyokuwa chini ya King Kiba. Kwa upande wake Diva the Boss ameweza kufunguka na kuongea mambo mengi sana, huku akidai anatukanwa na kusingiziwa kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe hajavifanya. Diva amefunguka na kusema ukweli, yeye alikuwa na ukaribu na lebo ya Kings Music pamoja na wasanii wake pamoja na mmiliki mwenyewe ambaye ni ALIKIBA. Diva anasema aliamua kuondoa ukaribu wake pamoja na lebo hiyo na akaendelea na maisha yake na kuachana na ukaribu ambao alikuwa nao katika lebo ya Kings Music pamoja na msanii mwenyewe ALIKIBA. Diva pia ameweza kumblame mtangazaji mwenzake wa Clouds FM ambaye ni Soudy Brown na kumlaumu pia ni yeye anaisambaza maneno kuwa yeye ndo amewatoa Killy pamoja na Cheed katika lebo ya Kings Music Record, kitu ambacho sio cha kweli. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Ni kusihi kubaki na Leo TV na usisahau kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo.